Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Kigoma ambapo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philipo Mpango amewataka Idara ya Uhamiaji mkoa wa Kigoma kuwa makini wanapofuatilia wahamiaji haramu wanapoingia nchini kinyume na sheria za nchi bila kuwashirikisha Wananchi. Naitwa Mika Ndaba, anaripoti Ali Dreams TZA.
Nimemwambia pia mkuu wa uhamiaji hapa na kamishna mkuu wa uhamiaji kwamba swala la uraia, wananchi wetu kutoka mkoa huu wanaposafiri walifanyie utafiti bila kudhalilisha wananchi wa Kigoma kwa sababu tu wanatoka mpakani. Na naomba tuelewane vizuri, swala la kuhakikisha hatuna wahamiaji na wakazi haramu ni jambo la msingi sana kwa usalama wa taifa letu. Kwa hiyo ninachowaambia, sisemi kwamba waache kuchunguza nani ni raia halali, nani ni raia mhamiaji haramu, nani ni mkimbizi, nani sio mkimbizi. Nimewataka wakae kikao na wabunge wote wa mkoa wajadili namna bora ya kuhakikisha kwamba wale ambao ni kinyume cha taratibu za tunazotakiwa zizingatie wanapatikana na sio kusumbua wananchi wasio na hatia kwa sababu tu wanatoka mkoa wa Kigoma. Wangekuwa wanasema tu kama wanavyonisema mimi kwenye mitandao, mpaka wamenibatiza jina la Burundi. Mimi nawapuuza. Burundi yenyewe nimekanyaga kwa mara ya kwanza nilipotumwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumbukizi ya hayati Pierre Nkurunziza ambaye alikuwa rais wa Burundi ambaye alifariki mwaka jana, na nchi yake alikuwa anafanya kumbukizi ya mwaka mmoja toka alipofariki. Ndio mara ya kwanza nimekanyaga Burundi, lakini watu wananiita majina yao. DHAMBI yangu haiwezi kuwa ni kuzaliwa Kasumu. Dhambi yetu haiwezi kuwa ni kuzaliwa Kigoma, na nimewaomba viongozi wa mkoa walisimamie hili